Na ndugu mpenzi msikilizaji, kama vile nimekuelezea, leo ni sikukuu ya Marketing Day kabisa hapa maeneo ya Kakuma. Imefanyika Kakuma 3 karibu na shirika la Sasenta hapa. Ukifika hapa katika uwanja huu ndio utaweza kuona sherehe hii ambayo imedhaminiwa na WFP pamoja na UNHCR, bila kusahau shirika zingine ambazo zimeweza kuwekeza kama RSK pamoja na Boma na shirika zingine ambazo kabisa zinazosaidia wakimbizi. Kama vile nimekuelezea, wakimbizi wameweza kuwasili hapa ili kuweza kuonyesha bidhaa zao na kazi ambazo wanazozifanya na wale watu wa kununua wako hapa ndani ya area. Naam, kuna talanta nyingi na pia kuna bidhaa nyingi sana. Kuna huyu ambaye kabisa naye ameweza kuleta kazi yake hapa ili iweze kutazamwa na watu ili na yeye pia aweze kuona kama anaweza pata riziki. Naam, ndugu mpenzi, kuna wale ambao wangependa kujua jina lako.
Naitwa Ndacayisaba Rashidi.
Okay, Rashid, kuna wale wasikilizaji ambao wako wanatutazama pale wangependa kujua Rashid, hii kazi huwa inamsaidia kwa njia ipi?
Inakulisha familia. Kila kitu inanisaidia. Lakini naomba msaada tena kupitia kwa hii kazi. Kama inawezekana.
Okay, Rashid, kuna wale watazamaji pale ambao walikuwa wanataka kujua, kwa mfano mtu akikuwa na kisu ama panga na anataka uweze kuitengeneza hivi, unamchaji pesa ngapi?
Panga ni 150. Kisu ni 50.
Kuna wale ambao wamedhamini sherehe hii ya leo ama sikukuu hii ya leo kama WFP na UNHCR pamoja na shirika zingine, neno gani unaweza waomba pale?
Naweza waomba wanisaidie, wanibadilishie. Wanipee mashine ya kutumia stima. Yaani maisha ibadilike hivyo.
Asante sana Rashid.
Asante na wewe.
Ndugu mpenzi msikilizaji, kuna vipaji hapa na unaona kabisa Rashidi yeye kazi hii anakwambia ndio inayomsaidia kutunza familia yake, watoto nyumbani pamoja na mkewe. Na ukijaribu kuangalia pia kuna mambo mengine ambayo kabisa hapa ambapo kabisa watu wameweza kuwasili hapa kuweza kuuza vitu. Na ningependa pia niweze kuuliza mmoja wa wale ambao wako hapa. Na ndugu, kuna wale watazamaji wangependa kujua jina lako na kitu ambacho wewe unachosimamia siku ya leo.
Okay, thank you. Nimesimamia kampuni inaitwa KD. Mimi tailor, tunashona hizi pads za reusable sanitary pads, ni kitu poa na ni best gift unaweza pea mtu kama mdoa wako, mtoto wako, bibi yako, yani kitu poa. Sijui kama umewahi sikia.
Ni mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza.
Eh.
So naweza kuonyesha sasa kwa hiyo.
Ndugu mpenzi msikilizaji, wanakuambia ni KD wanafanya bidhaa hizi, anataka kutuonesha. Naam, Juru, kuna wale ambao wako wanatutazama pale kwa kamera wangependa kuweza kujua nyinyi kama KD bidhaa kama hizi huwa mnazitoa kwa bei gani?
Hii inauzwa 550. Ndani kuna kuanga 4 pieces na ukitumia hutupi. Hii inaweza kuchukua kitu kama mwaka mzima kulingana venye utatumia. Yeah.
Na sherehe hii ya leo kabisa imeweza kupata udhamini mkubwa wa WFP pamoja na UNHCR na shirika zingine hapa kambini. Ni kitu gani wewe unaweza penda kuambia WFP pale?
Ni kuwashukuru sana, tuko sawa, tumependa hii sherehe iko sawa na izidi kuwa kwa sababu tumepata kuinteract na more network, tumefanya mambo mob na tunatangaza biashara yetu kabisa kabisa.
Asante sana.
Thank you.
Na ndugu mpenzi msikilizaji, wanaitwa KD pia na wao kabisa wameweza kuwasili hapa ili waweze kuonyesha zile kazi zao ambazo kabisa wanazozifanya na mchango ambao kabisa wanaosaidia kabisa ndani ya eneo hili la Kakuma. Nakwambia sherehe hii inafanyikia hapa maeneo ya Kakuma kambini. Unaweza ipata ukitembelea maeneo ya Kakuma 3 karibu na shirika linalojulikana kama Sasenta hapa utaweza kulipata hili, na nakwambia kuwa ni nafasi ambayo WFP imeweza kutoa pia kwa wauzaji pia na wale watu wa kununua, ili pia waweze kukutana na wauzaji wenzao ili waweze pia kuchangiana mawazo. So bila shaka tutaweza kuwaacha nyuma WFP huku wakishirikiana na shirika zingine kama Boma, UNHCR pamoja na RSK ambao kabisa wamehakikisha wameandaa sherehe kama hii ili wakimbizi waweze kukutana, wale wafanyabiashara waweze kukutana, ili yule ambaye hajachanuka aweze kuchanuka kupitia wengine. Naam, unaweza ona hapa kabisa kuna yale mapambo ya kitamaduni pia. Na haya yote kabisa utayapata maeneo ya Kakuma hapa. Nami pia ningependa niweze kuuliza yule ambaye pia naye ameweza kufika hapa kuweza Kuleta mambo mapya hapa kwa wale ambao walikuwa hawajawahi yaona. Naam, ndugu, kuna wale ambao wasikilizaji wangependa kujua jina lako na kwa nini siku ya leo uliweza kuleta mambo kama haya.
Okay, kwa jina naitwa Mildred Chasia. Nimeleta vitu zangu kwa maonyesho hapa. Niko na hizi viatu za kala, kuna bracelets, kuna necklaces, kuna earrings hapa. So tumeleta at affordable prices ndio watu waweze kununua na pia inatusaidia ku market to widen our customers. Yeah.
Naam, tukiangalia maeneo ya Kakuma kambini, mambo kama haya huwa wanayapata kwa jamii ya Wamasai. Huwa kuna wale wakimbizi wanangojea Wamasai waweze kutembea Kakuma ili waweze kupata bidhaa kama hizi, lakini tunaweza kuyashuhudia, wewe umeweza kuyaleta kabisa pamoja hapa. So kuna wale wakimbizi au kuna wale watu ambao wangependa kujua mambo kama haya, ukiachana na hii siku ya leo, wanaweza yapata eneo lipi?
Okay, niko town, hii barabara ya kwenda Mission, karibu tu na junction hapo opposite hiyo ghorofa ya Ruto. Yes.
Okay, so siku ya leo, sherehe hii ya leo ya Marketing Day imeweza kudhaminiwa na WFP na shirika zingine kama Boma, UNHCR pamoja na RSK na shirika zingine ambazo zimeweza kuhudhuria hapa. Ni neno lipi ambalo unaweza waambia watu kama hawa ambao huwa wanaandaa sherehe kama hizi?
Tunawahimiza waendelee kuandaa sherehe kama hizi kwa sababu zinatusaidia sana sana kupata wateja wapya. Yeah.
Ndugu mpenzi msikilizaji, wewe ambaye ulikuwa unangojea mambo haya kuyapata kwa jamii ya Masai wale ambao wanatembeza Kakuma kambini hapa, bila shaka tumeweza kupata taarifa ya kwamba ukiachana siku hii ya leo, mambo haya unaweza yapata kwa hii barabara ukielekea Kakuma Mission pale, na bila shaka bei ni nafuu ambayo kabisa wewe mwenyewe, kwa sababu bidhaa ni nyingi na ziko aina tofauti tofauti, bila shaka bei utaweza kuipata nzuri sana kulingana na kile ambacho wewe utakuwa ukipenda kuweza kukipata pale. Naam, nakwambia Kakuma kuna mambo kabisa. Hapa kuna wale ambao wanatengeneza sabuni. So tunataka kujua, je, hizi sabuni huwa zinatengenezwa China au zinatengenezwa Nairobi au ni wapi? Wacha tusikie mmoja wao aweze kutuambia. Ndugu, kuna wasikilizaji pale wako pale wanapenda kujua jina lako na wewe siku ya leo ni bidhaa zipi ambazo umeweza kuleta kwa maonyesho?
Okay, kwa majina naitwa Lebo Baraka. Ya mimi ni mtu wa Unsung Heroes Kakuma. Na tuko na project mingi hapa Kakuma. But for now tulikuja sababu ya marketing ya leo. Tumekuja ku expose, ku introduce Kakuma kama tunatengeneza sabuni. So hizi sabuni hazitoke mahali ingine, ni hapa Kakuma tu ndio zinatengenezwa na zitengenezwa na machines, unaweza kaangalia ziko well finished, but zinatengenezwa tu na mikono ya watu. So hao mama sisi ndio tunatengeneza hizi sabuni. So ni sabuni iko vizuri kwa kuosha nguo, kwa kuosha vyombo ya jiko, hata kwa kuogea viko tu sawa. So ni sabuni yenye iko kwa bei nafuu. Kitu tunataka tuangalie venye Kakuma kila mtu atakuwa na accessibility ya sabuni. Because every soap tunatumia hapa Kakuma inatokaga Kitale, Nairobi. Why sisi hapa Kakuma tuweze ka promote our talent? Na ndio maana tumekuja na hii project ya sabuni, tuangalie venye tunaweza kaanza produce sabuni hapa Kakuma. Yes.
Okay, kuna wale watu wengi ambao kabisa wao walikuwa wakizoea kuona kabisa sabuni huwa zinaletwa kutoka nje ya nchi. Hususa kama hapa kambini tulikuwa tukizoea kuona zinatoka UNHCR. Nyinyi ni kitu gani ambacho huwa mngependa kuambia waandaji sana sana wa sherehe kama hii ya leo ili mambo kama haya yawe yanafanyika?
Okay, sisi kitu moja tunaweza kaomba kwanza, tunasema kwanza ni vizuri, kwanza ni kitu muhimu walifikiria ku create hii opportunity cause ni big opportunity kwa sababu hapa Kakuma kulingana na jina yetu vinasema Unsung Heroes ni the voice of the uncelebrated. So Kakuma kuna watu ambao wanafaa vitu kubwa lakini hawajulikani. So kama wame create hii opportunity ya ku create hii kazi ni kwa sababu ya kuonesha hao watu wenye wako unknown wajulikane. Miongoni tukikuwa sisi watu wa masabuni hapa Kakuma watu hawajui kama sabuni zinatengenezwa. Obvious watu wamezoea vitu ya liquid soap, but bar soap watu hawajue. So tulikuja ili tuoneshe kama bar soap iko na kitu kama kwamba kwa mashirika kama UNHCR, hata ma partners wanahusika na sustainability, livelihoods, WASH. Kakuma kuna sabuni ziko hapa, wakuje tupate pamoja, tuangalie how we can lift up hii project na tuipeleke mbele. Hii project inaitwa Inua Soap na iko pale kwa kuinua youth empowerment, kwa ku create job opportunities na sustainable development. Yes.
Okay, kuna wale watazamaji pia ambao kabisa wangependa kujua bei ya sabuni kama hii. Unaweza inua sabuni hii kidogo.
Kuna wale ambao wanafikiria huwa inatengenezwa China. Kuna wale wangependa kuweza kujua bei ya sabuni hii huwa mnauza kwa bei gani?
Okay, kuna hii bei ni ya sabuni, ziko varieties nyingi, kuna ya 1 kg, hata ukiangalia venye zinaandikwa hapa kwa ma boxes zetu, kuna ya 1 kg, kuna 600, 500 grams na 250 grams. So but hii ni ya 1 kg. Na hii ya 1 kg kwa wholesale tunapana na 150. Wholesale tunapana na 150. Kwa retail tunafanya na 170. So tunataka tuangalie kila mmoja atakuwa na uwezo ya kupata hii sabuni kwa bei nafuu. Because kwa market kwa hizo zinatoka Nairobi zinanunuliwa na 200 na 180. But kuna vitu tunataka tuangalie how we can reduce that cost so that kila mmoja akuwe na accessibility ya hii project, ya hii product. Yes. Yeah.
Okay, kuna wale host community pamoja na wakimbizi ambao wangependa kujua pale ambapo mnapofanyia kazi, in case mtu akitaka kupata sabuni kama hii anaweza wapata kwa platform kama zipi au location gani?
Okay, tuna platform kama kwa LinkedIn tuko na platform ni UH Kakuma. Kwa email tuko na pia unaweza kupata kupitia through email, but kwa namba ya simu pia na location, physical address ni Kakuma 2 zone 2 block 1. Hapo tu Gambela Road ni Atisha Films. Ukifika tu hapo Gambela, kwa hiyo ni community yetu already wanajua kama hizi soap ziko. So ukiweza tu kampuni inatengeneza sabuni iko wapi, watawaonyesha compound. Hapo ndio kwenye tuko.
Asante sana ndugu yangu.
Asante sana pia.
Ndugu mpenzi msikilizaji, tulikuwa tumezoea kuona product kama hizi zinatengenezwa na wazungu, wacha tuseme na wazungu au nchi za wazungu huko kama Europe pia, lakini tumesikia kuwa Kakuma pia iko na watu ambao kabisa wamejaliwa na neema kabisa kuweza kutengeneza mambo kama haya, sabuni. So bila shaka wamefanya kazi nzuri ya kufikiria, na Kakuma kuna vumbi kabisa. Wewe kama msikilizaji unayenisikiliza pale, usipigwe na vumbi pale, uende shule ukiwa na uniform ambayo haijafuliwa vizuri, uweza kuwatembelea. Wanasema wanapatikana maeneo ya Kakuma 2, Kakuma 2 hapo kabisa, bila shaka Tisha Film hapo kabisa utaweza kuonyeshwa mahali ambapo bidhaa kama hizi wanazitengeneza. Nami niko Michael Brown aka Michael the Journalist, kuhakikisha kama msikilizaji pale, wewe unayenisikiliza pale na kunitazama na kuonyesha update kama hizi, nakwambia.